Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alafu hii
Sheikh Rashid Omari PILINGU tukiwa katika banda la Sabasaba akiwa anachukua mazoezi ya uvaaji wa boya kwa ajili ya uvuvi kwa ajili ya kivuko pale baharini, ikiwa
Naivuta hiyo taa.
maji kuchangamlia, lakini huwezi ukakuacha
anafanyiwa
Ndio. Kwa hiyo hapa itakuwa imenishika vizuri.
hapo, ikikushika vizuri, wewe unakuwa salama.
na
Unatokaje sasa kwenye meli au kujiruka kwa kutanguliza?
hilo ni boya kwa ajili ya kuvukia baharini, na hiyo aliyoshika mkononi ni kamba ambayo wanaonyesha kwamba ni namna gani mtu atakuja
Hii kamba inatumika watu wanaokuja kukuokoa huko kule, hii kamba inakuwa inaelea. Ukiwa kwenye maji unakuwa mwepesi,
Na hii kamba
kuokolewa,
kwa
inaelea kwenye maji.
kamba ndio anayevutiwa. Naam,
unatumbukia sasa kwenye maji, usitangulize kichwa wala usiende juu, unatumbukiza kwa kutulia, unatanguliza miguu,
anaelekezwa ni namna gani ya kuweza kujirusha ndani ya maji, asije akapiga mchomo na wala asije
Natanguliza miguu.
kwenye maji yasiende
akatumbukia na tumbo.
Najirusha
Anatakiwa ajirushe moja kwa moja akiwa amesimama.
kama
Wakati huo tayari ameshaziba na pua yake.
hapo sasa ni
Hii ni taa ni pesa imepata hitilafu au mlikuwa mnasafiri usiku mkapata emergency usiku, hii taa inawashwa na pressure ya maji. Kwa hiyo ukishatumbukia kwenye maji yenyewe inawaka, haijawaka unabonyeza hapa, kwa hiyo inakuwa inawaka kama betri
Okay.
Kwa hiyo ikishakuwa ndani ya maji ile pressure inasababisha taa kuwaka.
zile. Yaani ukishatumbukia tu maji, sababu unapoingia unaingia kwa spidi mpaka unatafuta.
Okay.
Kwa hiyo ikiwa ni mchana ama usiku hii taa itawaka.
Kwa hiyo taa itakuwa inawaka, kwa hiyo ni rahisi itawaka, ila kwa usiku itakusaidia kuonekana.
Kwa hiyo ni maelekezo ya namna gani hapo, anaifungua boya lake ikiwa ni tayari ameshajua namna ya kujikomboa.